Vile kwa ukamilifu wake, lakini tayari kimsingi msimu umekwisha kwa sababu tumekosa mataji yote ambayo tulikuwa tukiyapigania. Kwa hiyo wapo wanasimba ambao wamekuwa na huzuni kubwa, wamekuwa na simanzi kubwa, malalamiko yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo nachofanya ni kuwakumbusha tu kwamba kila mwanasimba, kila mwenye damu ya Simba, kila mwenye moyo wa Simba, kila mwenye rangi nyekundu ya Simba anaumizwa na kile ambacho Simba amekipata msimu huu. Kwa hiyo mtu asichukulie kama swala binafsi kwamba nimeumia peke yangu, nimeumizwa peke yangu. Hili ni swala la kila mwanasimba kuumia, na ni vyema kila mmoja akaheshimu maumivu ya mwenzie, kwa sababu hajui ameumia kiasi gani. Lakini niwakumbushe tu wanasimba kwamba ni jambo la kawaida kumaliza msimu patupu, kwa sababu inategemea na ubora wa wapinzani ambao ulikuwa mkutana nao. Kwa hiyo tusilalamike sana ikaonekana kama ni timu ya kwanza duniani kumaliza patupu. Mifano iko mingi hai, vilabu vikubwa ambavyo vimemaliza patupu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuangalia ni wapi tumekosea msimu huu, tujipange kwa ajili ya msimu ujao. Tumeshindwa mara ya pili mfululizo, ni kawaida vile vile. Manchester United wanakaribia kuvunja ungo, hawajapata ubingwa. Yani Arsenal vile vile wanakaribia miaka 50 sasa hawajachukua ubingwa. Nenda kawaangalie Napoli miaka 33 anakuja kuchukua ubingwa wao wa kwanza. Kwa hiyo kukosa ubingwa mfululizo sio jambo la kushtua vile vile, inategemea umejipangaje katika vita yako. Kwa hiyo sio swala la kuogopesha, ni swala la kawaida ambalo mwanasimba kwa ukomavu na ukubwa wetu lazima tuchukulie kama ni somo na tunajipangaje kwa ajili ya msimu ujao. Na jana tulikuwa safarini kurejea zetu, unaona ni kwa namna gani ambavyo wachezaji wameumia na namna ambavyo wanazomewa barabarani. Kwa hiyo kila mmoja anapitia maumivu ambayo moyo wake anapitia kwenye maisha haya ya mpira miguu.